Fungua kitabu cha Mathayo, nimalizia hapo. Kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 12. Mathayo 21 mstari wa 12. Mathayo, hakuna sura ya 21.
Mathayo 21 mstari wa 12, Biblia inasema,
Aha, mwingine afungue Zaburi 136 mstari wa 23. Kuna kitu ni kuonyesha hapo alafu nikuombee. Kusudi langu leo ni moja. Anza kuwachukia wasiotaka maendeleo yako. Sema amen. Chukia hiyo hali. Uwajui, lakini kwenye ulimwengu wa roho chukia au wanaofanya hayo, ili Mungu awe na sababu ya kuwashughulikia. Jambo lolote ambalo bado utakuwa unaliendelea kulikumbatia, maana yake unajikuta wewe kwenye matatizo siku zote, wenzako wanacheka siku zote, wewe uko kwenye matatizo siku zote. Soma hiyo Biblia.
Biblia inasema Mathayo 21 mstari wa 12.
Aha. Ah.
Yesu akaingia ndani ya hekalu
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
akawafukuza wote waliokuwa wanauza na kununua hekaluni,
Akazipindua meza za wabadili fedha
akazipindua meza za wabadili fedha
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
na viti vyao waliokuwa wanauza njiwa. Sehemu nyingine kwenye maandiko kama hayo anasema aliwatandika bakola. Bwana asifiwe sana. Unajua huwezi kupindua meza ya mfanyabiashara kama wewe sio mbabe. Hebu sema ubabe wa Yesu unaendelea. Sema tena ubabe wa Yesu unaendelea. Anashika meza za wafanyabiashara. Kumbuka watu wana hela. Kumbuka watu wana nguvu. Kumbuka watu wana uchumi ulioeleweka. Anapindua meza zao. Kama asingekuwa na utisho, asingepindua. Unataka tupindue? Wengine wana vibuyu vinene, tupindue. Wengine wana ilizi zinatoa zina nani? Zinapumua. Leo unakuta mtu ana ilizi linapumua. Unaongea na mtu. Yesu akapindua.